Yeah.
Mapigo Shente.
Yeah.
Alelekage kule kule tumana ukoshika gete
Yeah. Ya babla baba, kama we ni mdau wa Japhet Makompyuta, ungana na mimi hiki kipindi kabisa kizuri ambacho kinaletwa kwako na Japhet Makompyuta.
nahena biso tulibinzuki
Tunaweza kujua mambo mengi sana kwa msanii maarufu, msanii mkubwa, star mkubwa kanda ya
ekala wala munhu otuma kubyala
Mapigo Shente.
Ziwa, Mwite Ngoo, mjukuu wa Mwanamalonde.
alelekage kule kule tumana hoko twishikage nene yeneye
Ama nini, tutaenda kujua kilichojiri ama changamoto au matatizo aliyompata hapo awali hapo nyuma.
shipanda shale simo shakolile balepanda balabalago
Watanzania mnakuwa mnauliza na mashabiki wa mjukuu Mwanamalonde kilimpata kipi? Mnakuwa na funono tu, hamna uhakika zaidi.
baleka kilingejo hekaya alafu lipanda lemetumama wakuziwa milonja wewe ni hatari bwana.
Ataenda kutujulisha ama kutujuza ni kipi kilichoweza kumtokea ama nini. Muda sio mrefu tutakwenda kuwa hewani kupitia kwenye mawasiliano ama nini, na Ngong'o ataweza kutujuza ama nini.
Tena niliongola mila na desturi zise
Baba la baba, kaa karibu na mimi uweze kupata taarifa kabambe kabambe kabisa iliyotimilika ama nini kutoka kwa Ngong'o mjukuu Mwanamalonde ama nini. Kaa karibu, tulia kabisa ili niweze kuletea ladha hii hapo ama nini. Tulia kabisa, tubonge pamoja ama nini. Unabonga na Japhet Makompyuta ama nini. Pande za labela ama nini. Kula tulia hapo, kula choma kwanza ama nini, kula burudani kwanza ama nini, ngoma hii hapa, ngoma bazi kaza wa kaza za mjukuu Mwanamalonde, kula choma kwanza. Baba la baba, kula choma kwanza, ngoma bazi ama nini za mjukuu Mwanamalonde zikukumbushe wapi ama nini, wago na enjoy kabisa ukipata burudani za aina hii hapa za mjukuu Mwanamalonde. Kula choma kwanza hii hapa, kula choma hii hapa.
Yeye banamge namkande banamge bengwe shikombe banamge neyo namuweli Anga eyele kaya ekaya nayo ilitane kaya binashilewa neshilewa shakaya nelilange lya kaya ho baba honamge heshikome shakaya hesungusungu niko na Papa Juni ndani ya Matemba Studio.
On the mixing.
Elele kaya ekaya kaya ho baba kwikala kaya gashinishima nashilewa yeye obobogale mama lolo mleya mubamegela bana yeye nalebogale baba.
Yeah. Yeah. Ya babla baba.
Kwenye line ya simu. Halo?
Ananiambia
Ngong'o.
Mwamba mashine,
Mama mashine Ngong'o.
nipo baba,
Unabonga na Japhet Makompyuta hapa pande za Lulembela.
bila shaka na kusoma.
Yani ni simu sana zinaniua, zinaniumiza simu sana za mashabiki zako kuwa ulipatwa na matatizo, sijui ni ajali, changamoto ipi iliyokupata, kwa mashabiki zako wanataka wakuelewe zaidi. Ni kitu gani ambacho kilikuweza kutokea?
Sasa hapo nitawajibuje? Wao wenyewe wanajua nimepata ajali, alafu tena wanataka kujua ajali wakati wanajua nimepata ajali.
Hapana, yani ni kama fununu tu, wanasema yani kama fununu, ni ajali au matatizo ni nini? Hawana ule uhakika, yani wana ule wasiwasi, wana ile ila, hawana
Uhakika zaidi kuwa ajali ama kitu gani kilikupata na ulikuwa wapi. Wanataka wajue mashabiki zako, waelezee wewe kama wewe mjukuu wa Mwanamalonde. Ndio hivyo wanataka wakuelewe wewe, waelezewe kama wewe. Ndio hivyo baba la baba.
ili kuwaondoa wasiwasi mashabiki zako.
Cha kwanza niseme kwamba
Ndio.
mimi kwa sasa niko poa,
Ndio.
sijambo, ni mzima wa afya.
Ndio.
Changamoto za hapa na pale katika maisha hazikosi.
Sawa.
Ni matatizo tumeumbiwa ni sisi hawa binadamu, na wewe ukiwemo.
Ndio.
Yanaweza kaja matatizo ya aina yoyote ile, ila yakaja kwa upande wako au wangu au yule au wale kule, kwa sababu matatizo tumeumbiwa sisi binadamu.
Ndio.
Ichena basuma bakayombe itajaga miti ikajaga mbanu.
Jagambano itajaga mamite.
Sasa nikitaka nisukumie mzigo kwamba si nilipata matatizo, ni sawa, nilipata matatizo ikatokea kama sintofahamu hivi, nikapigwa na misumari upande wa jicho, ubao wa misumari, misumari ikawa imezama ndani ya jicho, na nadhani mimi nilifikiria labda naweza nikawa hata ni kipofu, lakini Unajua unapokuwa tayari una jina tayari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua mashabiki nyinyi ndio walezi wetu.
Ndio.
Kwa kuna wakati mnaweza mkaamua huyu tumlee, huyu tumpotezee. Ndio maana shabiki akiamua kupotezee unakuwa kama ulikuwaga una jina, unaisha muda wote.
Ndio.
Sasa sisi tunapokuwa tayari tumetengeneza content ni kwamba sisi tunakuwa ni kina fulani. Mara nyingi hauwezi kukuta mtu mwenye nemu alafu anakosa daktari wake, anakosa wakili wake au mwanasheria wake, kwa maana ya kwamba lolote linaweza likatokea, lakini yeye asiumize kichwa, wale wanasheria wake au daktari wake atashughulika.
Ndio. Ndio.
Kwa nadhani baada ya kutokea hili jambo, nilimpigia mwanasheria wangu yuko Mwanza Kisesa, nikamjulisha kilichotokea.
Ndio.
Na nikamjulisha kilichotokea, basi naye akawasiliana na mkuu wa kituo, lakini ni kwa ajili ya vijana. Yaani nilikuwa kama nashauri vijana wangu namna ya kuweza kuishi.
Ndio.
Ikatokea kama sitofahamu ugomvi, yani vurugu, yani hata sijui imeanza vipi, imetoka wapi. Ikatokea vijana pale pale wakabeba, wakaanza kupigana wao kwa wao nini, ikapigwa ubao lina misumari. Ndo changamoto ilikuwa hivyo. Nilikuwa kama nawajenga amo maleshi urintarisha ngitulize ngabazunayo,
Sawa sawa.
lakini ndani ya kuwazenga katokea kutokuelewana wao kwa wao, wengine wakubwa, wengine wababe, nikapigwa hayo mamisumari. Lakini daktari wangu kwanza nimshukuru, ameshughulika vizuri, nimepona. Yaani hata kama ukiniona huwezi ukaamini kama kuna misumari ilizama kwenye jicho langu.
Sawa, yani uko konda hapo kama zamani kabisa.
Yaani niko vizuri, sema kuna alama kwa anayenijua vizuri lazima atanigundua, lakini asiyenijua ataniona niko sawa tu. Lakini walioshughulika mpaka mimi nakuja kupona, maana hiyo situation imetokea mimi nikiwa niseme kwamba nilikuwa sina hela, Kiswahili kizuri.
Ndio.
Nilikuwa sina hela kwa sababu nilikuwa na ujenzi nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nikikamata hela na jimitirisha chacha kumwane kunzenga.
Sawa sawa.
Niseme tu kwamba namshukuru sana Kisima Nyanda Majabara.
Ndio.
Ndio naweza nikasema kwamba ndio aliyeshughulika kunitibisha Kisima pamoja na mzee Madebe kwa hela zao, japo kuna ndugu zangu ambao ni wadogo zangu na wao walijaribu kusapoti, lakini shukrani kabisa ni za Nyanda Majabara, Kisima na mzee Madebe.
Ndio. Sawa.
Kiujumla tu mimi sasa niko poa, shabiki zangu wasio na shaka na mimi, hata tukikutana mpaka wale wanaonijua ndio watasema oya, mbona kama uko sawa, uko sawa upande humo, lakini ambao wanijui ni ngumu sana kuja kujua kama nilipata tatizo. Niseme tu hivyo, na mwanasheria wangu yupo anashughulikia hiyo issue mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sema kijana alikamatwa na polisi akawa machoropoka akakimbia.
Ndio.
Watu tukawa tumechukua tu RB mpaka sasa hivi yuko anatafutwa na hatujafaulu kumpata bado. Ukisikia yuko sehemu fulani, mkifuatilia, mkifika si anakuwa amebonyezwa, mnaambiwa ameondoka jana. Kwa hiyo bado tunacheza naye hivyo, nadhani hamna lenye mwanzo linalokosekana mwisho.
Sawa, nakushukuru sana Ngong'u. Kitu cha kwanza cha kuongezea zaidi hapo, kikubwa tu mimi nikuombe, ukiwa na jina na ukiwa msanii kama hivyo, na maana unapopatwa hata na changamoto hata kama ni ndogo fulani, lazima yani ilete zoazoa kwa watu na fununu fununu fulani. Ndio maana wanasumbua sana mashabiki zako na kuulizia ulizia kilichokupata kondoo hivyo. Kwa hiyo ni kawaida, chukulia tu kitu hicho ni kawaida.
Shabiki zangu wanatakiwa wajue tu mimi niko poa. Jale changamoto ndio ya maisha ambayo gagizaga na mbiga nyingi.
Sawa.
Mimi niko poa, wategemea kupokea kazi nyingi kibao, lakini hizi changamoto zimetokea nikiwa kwenye ushindani wa Mbina Jakuitama na Magodi Zedoni. Twaliko Mbina Jakuitama. Sasa kulipotokea hii changamoto, baadaye zikawa zinaonekana sijui kijana sio alikuwa ametumwa na Magodi.
Yani vitu vingi kiukweli ambavyo vinaendelea, lakini nisimtupie tuhuma mtu.
Sawa. Ndio.
Yeye mwenyewe akikamatwa sasa ndo tutaupata ukweli wote ulikuweje, alikuwa ametumwa au alikuwa amejituma au ilikuweje.
Sawa, jibu kamili kijana yule aliyekupiga ubao ndo atatoa majibu sahihi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hajapatikana, lakini sheria ipo na taratibu zote zinaendelea. Nadhani mwisho wake utafikia, tutajua mwisho umekaaje.
Sawa.
Shabiki zangu wategemee tu kazi na waahidi kazi nzuri, na japo kuna kazi za changamoto, maana kuna kazi moja inaitwa Kisima Majabara.
Ndio.
Hiyo ni kazi ambayo itakuwa imebeba ujumbe mzito kwa ajili ya alichokifanya Kisima kwa upande wangu, maana yule sio ndugu yangu, ni jamaa yangu.
Ndio.
Yaani kati ya wasanii ambao tunazungumza nao sana
Ndio.
ni Kisima wa kwanza, anafuata Bahati Bugarama,
Ndio.
anafuata Nyakabaya,
Ndio.
anafuata Budagara, labda anafuata wazee wangu wa mangoma ngoma ya asili, kina mzee Madebe, kina nani hao. Sasa ni wazee wangu, nawachukulia kama baba zangu, wazazi wangu.
Wote kina ulumwe chao.
Lakini walio support sana kwenye hili tatizo ni Kisima Majabara na Madebe. Kwa kuna nyimbo inaitwa Kisima Majabara, japo waliomo yamo hata walio support kwa vidogo vyao na wao jumbe zao zipo ndani ya hiyo nyimbo.
Sawa.
Ukiachana na hiyo nyimbo, kuna nyimbo inaitwa Magodi Zedoni.
Ndio.
Hiyo nyimbo sasa itakuwa imebeba vitu vizito sana.
Ndio.
Shabiki zangu wategemee kupokea vitu vizito, kwa sababu mbina pia joto vinile na ruti ndagadu
Baloki ndagado.
na rutulaga sana nigete nalihe bananki maone
Odolilo weleza abashabiki bako hamo hala ho kamipya sana.
misungu mwanza ruruka tulasimu alini gine yani nete tugi kitewe hari pembi na natulile sana gitena ritula bana ngwane. Yani iteo sha hari wala hari pembi na natulile sana.
Sawa sawa.
Ndio maana baada ya kutokea changamoto tulikuwa tunaenda show yetu kama ya 4. Baada ya kutokea hizi changamoto watu wakahisi huyu kijana atakuwa ametumwa kulingana na ushindi ambao anakuwa anaupata.
Ndio.
Kwa hiyo nyimbo itakuwa imebeba vitu vizito ambavyo ni vya ndani mpaka ndani ya uvumi.
Kwa hiyo Ngoho, mashabiki zako wategemee. Kwa sasa hivi unatoa albamu. Hiyo nyimbo ya Kisima Nyanda Majarabara ndio inabeba albamu au ni single?
Itakuwa ni album. Kuna hiyo nyimbo Kisima Majabara.
Ndio.
Kipindi hiki na nyimbo za majina ya watu tu, mtaniwia lazi.
Zote za majina ya watu, albamu nzima.
Nina Kisima Majabara, nina Madebe Jinasa, nina Magodi Zedoni, nina Gamaro Mwanambeshi, lakini nina Tulemagi.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo ipo upande mwingine, haitakuwa na jina la mtu Tulemagi.
Ndio.
Alafu nyingine hapo inaitwa Nene na Lemgesha.
Ndio.
Nadhani zitakuwa ni nyimbo kama 6 ambazo tatu, 4 zitakuwa na majina ya watu, alafu 2 ndio zitajitegemea.
Sawa. Sawa. Ndio, ndio. Bana nikushukuru. Naona mashabiki zako labda sasa hivi watakuwa na unafuu na uangalau wa kwamba wamepata ukweli zaidi. Na
Yani hapo ibatizuti badebe bali nigembe, alafu yani mwendo ni ule ule.
haupoi.
Bala mbwanda kufa kufaana kaburi kukanda.
Haya bana, haya bana. Sawa, kwa tutegemee lini kazi hizo zitakuwa ziko tayari?
Hii kazi nadhani kwanza na mavideo mingi. Sio mwaka huu sijaachia video nyingi.
Yeah, nimeona audio nyingi sana.
Na mavideo mingi tigabikire na tunagalekera. Konenda kwanza kulekera ma video, lakini tarehe 30 nadhani itakuwa ni siku ya kuachia hizo audio zote.
Sawa.
Lakini nitakuwa na mix hizo audio zote zitatoka, lakini hapa katikati yatakuwepo ma video back to back, yani ni kazi juu ya kazi, jiwe juu ya jiwe.
Mjukuu, kuna nyimbo hapa inakuwa ni gumzo sana.
Mama.
Ambao wananisumbua sana mashabiki ambao wanaomba video yake.
Nyimbo gani?
Na kuna nyimbo ambao ulifanya Matemba Studio, ni nyimbo ambayo inasumbua sana vocally.
Inaitwa Mayanga.
No, ile bono vocally.
Ah, ugali. Yaani naoga yesu bado, yani tuko yani shida geti. Unajua mimi huwaga na production yangu, ndina studio yani. Kwa hiyo kuna muda waga nasikiliza pia mawazo ya watu. Unaona kuna nyimbo nyingi nimeachia mwaka huu sijashutia kwangu. Lakini nadhani hivi soon tunaanza kuachia hizo kazi zote ziishe. Lakini hata hizo ambazo nimeachia EP yake hizo za Ugali, Mzazi ni Mzazi, Mayanga, Welelo, si Wema, nini zote hizo na zile zipo kwa taratibu ya kwenda location, lakini hazitatoka zote.
Sawa. Ndio. Ndio.
Tutaangalia zipi ambazo watu wanataka tunashoot, zingine tunaziacha kama audio hivyo hivyo,
Ndio.
alafu bado tunachanganya na hizi video ambazo tuko nazo huko au nazo ili na zenyewe pia tushuti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani mwaka huu unaoingia utakuwa mwaka wangu wa moto sana, moto sana.
Sawa.
Mwaka ukulingera gweno weleke moto sana.
Sawa. Kikubwa ni kushukuru zaidi, unaongea na kila mtu na unakubali kushauriwa na kila mtu, na kila mtu unamheshimu, mkubwa kwa mdogo, ndo uzuri wako Ngong'o. Ndio maana unakuwa unapanda dau na unakuwa na mashabiki wengi. Ndio maana ukipata tatizo, changamoto yoyote, wanakuwa wa kwanza kukutetea mashabiki kwa ajili ya uwepo wako, yani uko vizuri kukaa karibu na watu wote, ndo uzuri wa ujisikii.
Uligwa. Mimi naishigi maisha yangu.
Ndio.
Maisha yangu ndo yanaishi yakiwa na mimi.
Ndio.
Yaani mimi natakiwa niishi kama mimi. Yaani pia maisha gane nakaishiaga vitene nakaishiaga na maarufu. Sema ukiwa hunijui au hatujawahi kuongea, ukategereka kamimbo gane tute kabeke na kakatuluku sana au vipi na namna gani. Unaona? Lakini nyuma ya hapo sisi ni watoto maskini, tumezaliwa familia maskini.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo sitakiwi kuishi kwenye maisha ya umaarufu. Umaarufu leo kesho huisha.
Ndio.
Natakiwa niishi kwenye maisha yangu, personal yangu, mimi nimetoka wapi na natakiwa niishi vipi?
Ndio.
Kwa hiyo nene nali mho bantu. Uyo hata mtegepo watulomba je, haji kena kama kahuni sana kanyoli. Siko hivyo kabisa.
Sawa.
Naona siko hivyo kabisa. Yaani napiki iko gete. Icheno kubona gala sani baliza bayo iti babaka abachima tuleho tulelilolera bise. Na utali kwa kehengong'o jimaga.
Sawa. Ndio kitu ambacho kimenishangaza mimi, hata mashabiki watakishangaa kwamba kwa jina kubwa ambalo unalo, lakini unaishi tu kama mtu baki, kama raia tu, mtu mwingine, yani kawaida tu. Like
Yote ngosha lona kizamwa ko watu kamali wakale mamlenda lenda na malo bali kena otu tizuka ya kuchola ngoko.
sawa sawa.
Shika shaka tukujaga mawizo ene malingo kubutale wapi na wapi. Akakatinga bano uchile ombute nombuchene icho sabolahi. Ukunye chene icho tuwela.
Sawa sawa.
Usanii tunauacha huko pembeni, tunaishi kama sisi.
Yeah. Sawa, mashabiki zako watakuwa wameshakuelewa vyema sana.
Na uambie nawapenda sana, lakini wategemee moto wangu. Yaani ule moto wangu nadhani wanaujua.
Moto wako wanakujua.
Moto wangu kama yani hapa katikati nimepoa sana, nilikuwa bado yani nimepoa kwa sababu ya watu wanaomba nifanye nao kazi na mimi nataka nifanye kazi kama mimi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna moto wangu unakuja, nadhani wanajua kuna moto unakuja.
Haya basi, mashabiki wa Mjukuu Mwanamalonde aka Ngong'o, nasikia kuna moto nakuja, kazi zinakuja. Kwa kaeni mkao wa kula. Kuna kazi inaitwa Kisiwa Nyanda Majabala, kuna kazi inaitwa Magodi Zedoni, kuna kazi inaitwa Madebe, kuna kazi nyingi, kazi wa kaza ni album nzima. Nyimbo ya Kisima Jabala ndio itabeba album nzima ya Mjukuu Mwanamalonde kama anavyoelezea. Yes, baba la baba. Mashabiki wote na wadau wote wa Japhet Makompyuta na mashabiki wa Ngong'o takuwa ameshamuelewa zaidi. Ngong'o, na kitu gani kingine cha kuambia?
Ikitokea nimekufa, gharama zangu Nitaacha kwenye mziki wa asili, japo kwa sasa wazioni, ila kuna alama zangu nitaacha. Unaona? Lakini pia kuna watu wangu ambao wataumia, japo siwezi nikafanya kila kitu kila mtu anipende.
Sawa.
Naelewa. Yesu mwenyewe ni mtoto wa Mungu, lakini yakigeraga kumpinga kuntura kumana misumari. Nitakuwa mimi kilisho na babeje bano batogwe bange banikorogete huko nikomaza masara.
Sawa sawa.
Bange banibona baswe bange banibona bagabucha mawe baniture huko nikomaza masara. Sasa huko yani ukuyuma yana kila mtu alikusekera, hapana. Ila mimi waombe tu underground yote ambao wananisikiliza kupitia kipindi chako, ukikutana na mimi kama una ndoto za kuimba na msanii mkubwa, hapo hapo ulipokutania na mimi niambie studio iko wapi tukafanye nyimbo.
Sawa sawa.
Sio kama nimeisha hela ya kula ninayo, hata usiponipa hela ninayo.
Ndio.
Hela ya kunywa ninayo, maana sishindagi bila kunywa.
Sawa sawa.
Ukitaka utoe hela, ukitaka uache, ila mimi utakachoomba nitakusupport.
Ndio. Nipende kuongea kwanza na mashabiki zako kidogo. Sawa, washabiki wa Ngong'o mjukuu Mwanamalonde. Hali halisi tayari ameshaielezea, ni kawaida naishi kama unavyoishi wewe. Maana alikotoka na wewe ulipo hapo ametoka huko kule kule. Kwa jamani mashabiki, msiogope wala nini. Nyie ndio nguvu zaidi ya Ngong'o. Kwa hiyo endeleeni tu kusupport Ngong'o, kazi zinakuja kaza wa kaza. Amesema kuna ngoma ambao ya Kisima Nyanda Majabala, kuna ngoma ya Madebe, kuna ngoma ya Magodi na anaachia album nzima. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula jamani, mashabiki wa Ngong'o, wa mjukuu Mwanamalonde. Amesema yani mwaka ni moto moto. Si unajua jamaa waga hapoi. Ya moto moto sasa unakuja jamani. Wadau wote wa Japhet Makompyuta tulikuwa naye Ngong'o, tulikuwa tunapiga naye story, tulikuwa tunataka kujua machache yake na historia yake kidogo na maisha yake vipi anaishije. Kwa ukweli wote tayari tutakuwa umeshaupata mshabiki wote wa Ngong'o. Asante sana Ngong'o.
Mwamba,
Una kitu labda cha kumalizia cha kuambia mashabiki?
nawapenda sana, alafu wasubirie kazi.
Sawa sawa.